Mtazamaji wa Cawabe Media, na hapa niko na mchambuzi nguli wa masuala ya kisoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Geoffrey. Tunaenda kuangazia timu yetu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao ulitamatika kule Kinshasa na kupoteza kwa bao 1-0. Tutakupitisha kwa mambo mengi sana leo. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Mungu anasaidia.
Tuanze hapa, timu yetu ya taifa ya Tanzania imepoteza kule DRC Congo. Unaona timu ikizidi kuimarika sana sehemu gani?
Nadhani tunaimarika eneo la ulinzi, liko sawasawa. The defensive plan ilikuwa sahihi. Kuilimit timu kama ya Congo isitengeneze nafasi, wakategemea nafasi ambayo inatokana na mistake ambayo tulifanya wenyewe. Nadhani ni hatua watu wanaweza wasione hivyo, lakini I was impressed na nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda kuna hatua inaweza ikawa sio kubwa sana, lakini kuna hatua unaiona.
Una 2025 tuona Morocco.
Unajua mimi tofauti na watu wengi, mimi siko desperate na matokeo. Mimi ambacho nakitafuta with desperation ni performance nzuri kwenye AFCON ambayo sisi tutakuwa wenyeji. That's what I want to see. Kwa hiyo nafasi yetu inategemea mechi mbili pia ambazo Guinea watacheza na Ethiopia, kwa sababu kama ni game ambazo kwa mfano zikiisha kwa draw, hiyo itakuwa faida kubwa sana kwetu. Lakini kama Guinea kwa mfano akishinda maximum points, akashinda game zote mbili, nadhani itakuwa changamoto kwetu, kwa sababu atapata motivation ya kujaribu kuja kutufunga nyumbani, na kama sisi tuliweza kuwafunga kwao, hata wao wanaweza kuja kutufunga hapa.
Makocha wazao wamepewa timu na timu inaonekana kufanya vizuri. Wameonyesha kuwa wanaweza.
Of course wameonyesha wanaweza. Hawa ndio makocha wetu tulionao. We need to appreciate them. Hata pale ambapo labda tunaona kwamba kuna kitu kimepungua kutoka kwao, ni hawa hawa ambao wanapaswa kupewa nafasi ya kukirekebisha ili iwe faida kwao pia. Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida kwa makocha, kwa sababu pia the reality with our football ni kwamba hata tungekuwa na kocha kama Sir Alex Ferguson ama Arsene Wenger, inawezekana tusingefanya maajabu maajabu sana, kwa sababu ya dynamics zingine ambazo zina determine future na destiny ya mpira wenu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaangalia makocha, lakini makocha wetu mimi naamini wako sawa.
Watu wengi wamekuwa wakijaji hii ingetoka kwa baadhi ya wachezaji kwenye timu ya taifa, kwa namna moja au nyingine inaathiri kikosi kuperform. Upande wako wewe kama mchambuzi, jicho lako,
Yeah, nadhani eneo ambalo labda walimu wetu wanapaswa kushauriwa ni hilo kwamba tunahitaji kutengeneza kitu consistent ambacho tunaweza kukiona hata kama timu imepoteza mchezo. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo mimi nilitegemea kuviona, nilitegemea kuona Waziri Junior anaitwa, lakini hajaitwa. Huyu ni mtu ambaye amekuwa anacheza vizuri since camp ile ambayo ilikwenda nje ya nchi, then game ya Zambia, then game ya hapa na hata ugenini kule dhidi ya Guinea. Kwa hivyo kusema umreplace na watu ambao kama mwalimu yule ambaye huwezi kutegemea acheze kwa sababu ni ndio upcoming, of course nafasi yake itafika tu, lakini nilidhani kwamba kungeweza kuwa na consistency ya namna hiyo, lakini walimu walikuwa na mawazo tofauti and sometimes lazima uheshimu mawazo ya mwalimu.
approach ya mechi ya tarehe 15 na mechi iliyotamatika tarehe 10 kule Kinshasa, tunategemea Morocco ataingia na approach nyingine tofauti.
No, nadhani kwa sababu tunacheza na timu ambayo ni bora sana, timu ambayo ina wachezaji wa kiwango cha dunia na kiwango cha bara la Afrika, sitegemei kama approach itakuwa tofauti. Umeelewa? Kwa sababu kusema Kongo upishane nao it's suicide. Wana wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo lazima turudi na game plan ambayo of course it has to be heavy kwenye eneo la ulinzi.
Kwa kipindi cha hivi karibuni eneo letu la ulinzi limeonekana kuwa bora zaidi, likiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, akiwa Job, akiwa Bacca. Wachezaji wa kigeni kwa namna moja au nyingine wanachangia hichi ambacho tunachokiona sasa kwa wachezaji wetu wazao.
No, unajua at the end of the day sisi tuna changamoto ya kwenye eneo la kuproduce wachezaji na kuwa develop. Kwa hiyo ni changamoto ambayo lazima tukabiliane nayo. Kuna watu wana suggest kwamba tuwe na limit ya wachezaji wa kigeni, lakini sasa unajua kuwa na limit ya wachezaji wa kigeni haiwezi kubadilisha mentality zetu. Lazima tubadilike mentally, lazima kuna wakati tuwe wavumilivu, tuone value katika kuwatengeneza wachezaji wetu na kuwavumilia, kwa sababu utawasikia baadhi ya viongozi wanakwambia kwamba hawana muda wa kumsubiri mtu. I think it's the wrong mentality, na hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha hata mashabiki wakati mwingine wanakosa uvumilivu, kwa sababu hii ni kiu ambayo wanaichukua kwa watu ambao wako kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo nadhani lazima tuwaelekeze mashabiki wetu kwamba kuna wakati utafika tutahitaji kuwa patient na wachezaji wetu kwa jinsi ambavyo tunawatengeneza mpaka watakuja watakuwa bora.